Rufiji oye! Mmepokea mjapokea? Haya, tumpe nafasi azungumze kwa sababu ya muda ili tuweze kukimbia. Asante, karibu sana.
Rufiji hoye! Umwe hoye! Bwawani hoye! Mgomba hoye! Mupi hoye! Ikwiriri hoye! Mama zangu, babu zangu, baba zangu, vijana wenzangu, leo ni siku ya kihistoria. Leo ni siku ambayo ninyi ndugu zangu wa tarafa ya Ikwiriri na tarafa zote tatu zilizobaki, tarafa ya Mkongo pamoja na tarafa ya Muhoro, mlifanya kazi kubwa sana ya kuwaambia Watanzania wa Rufiji kuzunguka na kuomba kura. Ninyi wa Rufiji mmejitokeza kwa wingi, mkanichagua kwa kura nyingi kabisa, mkanipa kura asilimia 99.2. Nawashukuru sana sana sana. Maamuzi yenu ni deni kwangu. Kura mlizonipa kwa wingi ni deni kwangu, kwa sababu mlinichagua bila kuwapa hata senti 5. Wajumbe hawakuniomba hata senti 5, na mimi sikutoa hata senti 5. Baada ya uteuzi wa wale wagombea wanne, mkaamua kunipa kura nyingi. Ninyi mkawa mawakala, ninyi mkahamasishana, ninyi mkajitokeza kwenda kupiga kura, tukapata ushindi mkubwa, ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana sana ndugu zangu. Upendo mlionao ninyi kwangu. Leo ni siku ambayo ninyi ndugu zangu wa Rufiji mliamua kubadilisha historia yetu na kuondokana na fikra za ubunge wa miaka mitano mitano, na leo tunakwenda kwenye fikra za ujenzi wa Rufiji yetu, tukianza harakati za kwenda kugombea, kuwaambia Warufiji kwamba hatuna muda wa kupoteza, muda wetu ni kwenda kufanya kazi kwa niaba ya Warufiji. Fikra zetu miaka 10 iliyopita zinaunganika na fikra hizi za miaka 5 ijayo, ambayo mimi na ninyi tutakwenda kuijenga Rufiji, tutakwenda kufanya kazi kwa bidii kwa niaba yenu. Mliponiamini sikuwaangusha hata kidogo, au niliwaangusha?